Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, mimi leo bwana niko hapa na Juma Lokole. Aliweza kufanya interview kwenye Wasafi, kipindi cha Refresh pale Wasafi Media, na akaweza kuzungumza vitu vingi sana. Kingine ambacho Juma Lokole bwana aliweza kuulizwa ni kuhusiana na anamuona Diamond kumuoa Zuchu. Nimekwambia kwamba Juma Lokole sasa hivi yuko fresh na Zuchu na anamzungumzia tu kama kawaida. Sasa ameshona maswali mengi kweli kweli kwamba anamuona Diamond kumuoa Zuchu au la. Anamuona Diamond kumuoa Zuchu au la, kwa sababu kelele ni nyingi by the way. Watu wengi sana wanatamani Diamond amuoe Zuchu. Zuchu pia anatamani sana aolewe na Diamond Platnumz, japo Diamond ndio hivyo bado hajaonesha utayari. Bado hajaonesha utayari wa kuchukua jiko kumweka Zuchu ndani, kuwa mke wake. Naona bwana jamaa bado hajaonesha utayari. Sasa ni kitu ambacho kila mmoja anakuwa kila mmoja ambaye ni mwanafamilia anakuwa anaulizwa hicho kitu kwamba anamuona Diamond kweli kumuoa Zuchu. Mange Kimambi anasema Zuchu analazimisha sana ndoa, lakini ile kitu ni hatari kama Diamond asipoamua mwenyewe akafanya kwa sababu ya kushinikizwa na Zuchu, basi Zuchu ataishi kwa mateso, kwa sababu Diamond yeye ataonekana kama ni mtu ambaye alikuwa hahitaji ndoa au alikuwa wakati wake wa kuoa bado, lakini Zuchu akamshinikiza. Kwa hivyo atateseka Zuchu kutokana na matukio ambayo atakuwa anapigwa na Diamond Platnumz tena yuko ndani ya ndoa. Juma Lokole yeye baada ya kuulizwa hivyo anamuona Diamond kumuoa Zuchu, alijibu hivi.
Ambaye unamuona labda pengine huba la Tanzania ambalo linaweza likavishwa pete au hata kuoana, tunamuona Zuchu pale kweli na Simba.
Kwa Zuchu na Diamond, ndoa ni majaliwa. No, usicheke. Ndoa ni majaliwa. Kwanza anapanga Mungu. Unaelewa? Ndoa sio kama chafya tu ukiamka asubuhi. Japo inawezekana kwa Waislamu kwamba mimi mwanaume anaweza kaamka asubuhi, jamani nataka nioe, kavaa kanzu, tayari jambo limeisha. Ubani papo papo, na hakuna mtu anayemzuia. Ndoa ni ndoa. So mimi binafsi niseme, nimwambie Bwana Simba, hebu muoe. Muoe Zuchu, muoe. Binti wa watu amekupigia sana kelele. Na yeye hata mshipa aibu au kuchezi. Hebu muoe kwanza basi. Upate hizo baraka za nani? Za mtume wetu. Kwa sababu uwezo unao.
Mbona kama Juma unaongea kinyonge? Yani kuna namna kwamba yani mbona wewe unavyoiwekea ni kama basi hebu muoe basi ili naye anyamaze.
Nini tena? Babu, yani ni shauku yake na hamu yake. Sasa hapa sisi tunaombea tu, lakini mwenye maamuzi ni yeye Bwana Simba. Aseme yes yes basi amoe tu Zuchu watu. Kwa sababu anamvumilia. Alafu mwanamke ambaye hana makando kando, sikii kafumaniwa huku, sikii katoka na huyu, sikii na huyu. Yani mwanamke ambaye hadi password zake anatoa, yani hivyo unajua kila kitu chake in and out. Basi sasa unataka nini? Mwingine tena utaenda kutafuta pressure huko. Kama moyo wako umekufa hapo ndugu yangu, oa basi tupumzike, oa neni tucheze harusi.
Juma, kwa nini haukuwepo kwenye usiku?
So hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole bwana aliweza kuzungumza kuhusiana na mwanadada Zuchu kuolewa na Simba la Masi. Mtangazaji anasema kwamba Zuchu mbona, Juma Lokole mbona ni kama haisemi kutoka moyoni. Anasema Diamond bwana muoe, muoe, pumzike, muoe. Mtangazaji akaona kama huyu mbona hayuko serious na hiki ambacho anakisema. By the way, Juma Lokole anasema Zuchu ni mwanamke fulani hivi ambaye ni msafi. Ni msafi kwenye kujilinda, yani hana makorokoro mengi. Ni msafi kwa maana ya kwamba hakuna maskendo mbalimbali yale ya kumchafua. Sijui mara skendo ya kwamba anatoka na mwanaume fulani, mara skendo mara anatoka sijui na nani nani fulani.
Mara skendo ya kwamba sijui anatoka sijui na nani, hizo vitu hanaga. Mara kafumaniwa huko, hivyo vitu Zuchu hana. Lakini pia ametutonya issue nyingine Juma Lokole kwamba Diamond ana password za Zuchu aisee. Ana password za Zuchu aisee, muda wowote saa yoyote anaingia kwenye Instagram yake na kuchunguza kwamba nani ambaye anamtext, nani ambaye hamtext na vitu kama hivyo. Na hiyo mimi naweza nikakubaliana nayo. Mara nyingi Diamond Platnumz amekuwa akitoa matukio kwamba oh bwana nawaona, sijui kuna kiongozi anamtongoza mwanamke wangu, na Mange Kimambi akaja akasema huyo kiongozi ni wa CCM, lakini sema Diamond Platnumz amesita kumtaja kwa sababu na yeye ni mtu wa CCM, kwa anaona kama atagonganisha mambo lakini ni kiongozi mkubwa tu wa CCM ambaye alikuwa anamtaka Zuchu. So Zuchu akaamua Diamond katika pitapita zake akawa ameona hiyo issue, huyo kiongozi anavyohangaika kumtumia mimeseji Zuchu na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Juma Lokole kusema kwamba Diamond ana password ya Zuchu ni kitu ambacho inaonekana ni cha ukweli. Unaona bwana, kitu ambacho kinaonekana ni cha ukweli kwamba ni kweli Diamond ana password ya Zuchu. So yeah, hatari kweli kweli. Juma Lokole anasema kwamba Diamond amuoe Zuchu ili mtoto wa watu bwana moyo wake utulie, aache kulalamika, aache kulialia, aache kufanyaje, unajua zile ya. Ni kitu ambacho ni kizuri by the way. Jamaa avute jiko aweke ndani, mambo mengine yaendelee. Noma kweli kweli. Hizo ni baadhi ya komenti, hizo ni baadhi. Hayo ni maneno ya Juma Lokole kuhusiana na issue ya Diamond na Zuchu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.